Upendo, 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 upendo.
Upendo,
Upendo, upendo, upendo, upendo.
Upendo,
Upendo wa Yesu we. Oh, upendo wa Yesu we. Oh, upendo wa Yesu we. Oh, umeniunga pamoja. Oh, amani, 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 amani.
Amani,
Oh, amani, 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 amani.
Amani,
Oh, amani ya Yesu we. Oh, amani ya Yesu we. Oh, amani ya Yesu we. Imetuweka pamoja. Oh, furaha, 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 furaha. Oh, furaha, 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 furaha. Oh, furaha ya Yesu we. Oh, furaha ya Yesu we. Oh, furaha ya Yesu we. Imetuweka pamoja. Oh, furaha ya Yesu we. Oh, furaha ya Yesu we. Oh, furaha ya Yesu we. Imetufunga pamoja. Oh, upendo wa Yesu we. Oh, upendo wa Yesu we. Ale upendo wa Yesu we. Umetuweka pamoja. Oh Baba, katika jina la Yesu Kristo mtakatifu, ishi mahali panapoinuka. Asante Bwana, asante Mungu, asante kwa ajili ya wakati kama na huu Mungu ambao unaendelea kuwa pamoja nami. Wakati kama na huu Bwana, niko mbele zako, ninaendelea kusimama kwa ajili ya neno lako. Ninahitaji mafuta yako kutoka mbingu kushuka mahali hapa katika jina la Yesu mtakatifu wa takatifu. Ni wewe Bwana unayetujua na kutuelewa. Mchana wa leo Bwana, nikiwa hapa kwa ajili ya kuweza kumimina neno ambalo liweza kunipatia tuweze kuzungumza siku ya leo. Nataka mtu huyu, nataka ndugu anayetufuata, nataka baba anayetufuata, nataka mpendwa anayetufuata siku ya leo asikie mabadiliko katika maisha yake. Mungu ninakushukuru, ni kupitia jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Utaongea kwa Kizungu ama utaongea kwa Kiswahili? Sasa hapa tuingie sasa kwa system. Hallelujah.
Amen.
We are going to use English today.
Tutaongea Kizungu leo.
Though I prepared in Swahili, no problem, but everything goes to the glory of God. Hallelujah.
Amen.
Yeah. So I just feel today we share something that we've been sharing all this week.
Na kisikia leo tuongelee yale tulioongelea wiki mzima.
Hallelujah.
Amen.
I know sometimes it's not easy,
Ninajua haiko kawaida,
but we have to go with it, right?
lakini tunapasha iongelee.
Hallelujah. Are we all together?
Tuko pamoja.
Are we all together, kids and children?
Tuko pamoja watoto.
Are we there?
Watoto tuko.
Daddies, daddies, daddies. Are we here?
Wababa tuko.
What about mama?
Wamama tuko.
Can we wave to the Lord? All of us, can we wave for the glory of God?
Pepea, pepea, pepea kwa utukufu wa Mungu.
Okay, without taking much time, all these days God has been revealing me talking about love.
Kwa kusipokawia, Mungu amenifunulia niongelee juu ya upendo.
And I don't know why God wants me to talk about love.
Na sijue kwa nini Mungu anapenda niongelee upendo.
Because love
Kwa sababu upendo ni Mungu.
is God. And God is love.
Na Mungu ni upendo.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
I don't see love in you, man.
Sione upendo ndani yako.
Can I see love? Smile. Look somebody and smile.
Cheka, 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 cheka.
Look on. Can you face someone and smile?
Cheka kwa upendo wa Mungu.
Mgaka cheka kidogo, mgaka cheka. Thank you very much. That is part of love anyway. Hallelujah.
Ndani ya ni upendo.
So today I just want to talk about love.
Leo nataka niongelee upendo.
And the topic that I'll be talking under love is if you claim to love God,
Kama unasema unampenda Mungu,
you are lying,
unadanganya,
or you don't know Him, because God is love,
haumjue, kwa sababu Mungu ni upendo na upendo ni Mungu.
and love is God. Hallelujah. That's what you're going to be talking today.
Amen. Sio tutaongelea leo.
So don't claim you have God
Usiseme unampenda Mungu
when you don't have love.
na hauna upendo.
Love.
Upendo.
Let's read very fast. You know, I like people who can read for me very fast and very fast and very fast.
Napenda watu wanaonisomea mbio mbio.
Because, yes, very fast so that we don't kill time.
Mbio mbio. Tusipoteze muda.
Mama Pastor, you can use Swahili Bible now. We have some couple verses that we'll be reading very fast, which we're going to be talking about this.
Tutasoma mbio mbio.
We said, whoever does not love,
Sema mtu mwenye hana upendo,
who does not love,
mtu hana upendo
he doesn't know God.
hamjue Mungu.
And because God himself is love,
Kwa sababu Mungu mwenyewe ni upendo.
so if you don't have love, that means you don't have God.
Kama hauna upendo, maana yake hauna Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Let's start with the book of 1 John.
Acha tuanze na Petro wa kwanza
1 John verse 4, chapter 4,
mstari wa 4
6. We can start from verse 6.
6.
1 John chapter 4, verse 6. We can start from there.
Petro wa kwanza 6,
1 John. No, Yohana.
Yohane wa kwanza, Injili ya kwanza Yohane
Injili ya kwanza ya Yohana. Mstari wa chapter 4, verse 6.
6:4.
Can go down. Okay, let me read. The Bible is saying this. We are talking about God love, which means we are reading in verse 6. We are from God, and whoever knows God, listen to us. Listen to us. But whoever is not from God does not listen to us. This is how we recognize the spirit of truth and the spirit of falsehood. That's chapter 4, 1 John, okay? So anybody will get, I want us to read a couple of verses before we speak. So can we check if you can have John, 1 Corinthians 13, 1 Corinthians, anybody can get before us, can read for us. Okay, let's distribute this. Everybody take one verse. Mama Pastor, you can read for us 1 Corinthians verse 13, 4 to 8. Then Pastor Rogers can help us to read on, you can read for us John 15, 12. Then we can have Mama Rosie can read on John. You can read John 4:18 to 19. Then Brother Rene can read the book of 1 Corinthians. Mama First, you're going to read 1 Corinthians. You can also read after that 13, you will go to 16, 14. So Brother Rene can read for us Peter 4:8. 1 Peter 4:8. Are we ready?
Yes.
Okay, let's start. Then I will read the other ones. Just want us to read so we can just speak once and we're done. Yeah.
Wakorinto wa kwanza mstari wa 13,
Yeah, 13, 4, 4, 4 to 8.
13
You can go there.
4 mpaka 8 nasema hivi: upendo hauvumilii, Fadhili. Upendo hausudi, upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafauti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli. Huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Upendo haupungui neno wakati wowote, bali ukiwa unabii utabatilika, zikiwepo lugha zitakoma, yakiwepo maarifa yatabadilika. Kwa maana tunafahamu kwa sehemu na tunafanya unabii kwa sehemu. Amen.
Amen. You can read even 16, 14, 14.
16, 16, 14 nasema hivi: Mambo yenu yote na yatendeke katika upendo. Amen.
Amen. The next person, maybe Pastor. Yes.
This is my commandment that yes, love one another as I have loved you. The greater love hath not man than this, that as a man lay down his life for his friend.
Amen. That's John, eh? 15:12, eh? Good. Can you read as you still have the mic? Chapter 4, the same chapter 4:8. Chapter 4:8.
John chapter 4.
Yeah, 8.
We are in the book of the John chapter 4. We are going to read verse 8. For his disciples were gone away unto the city to buy the meat. At all. 9. Then he said to the woman of Samaritan unto him, how be it that that be okay, how be it a Jew for asking the drink of me, which I am a woman of Samaritan? For that Jews have not dealing with the Samaritan. Amen.
Amen. Hallelujah. We can see stories about us, Good Samaritan. Okay, let's go. Next person.
4:8. There is no fear in love, but perfect love drives out fear. Because fear has to do with punishment. The one who fears is not perfect in love.
Amen. There is no fear in love, but the one who fears, sorry? Amen. The last one.
Let's read First Peter. My Bible is in French.
Okay, keep on.
First Peter chapter 4, verse 8. Right? Let's read in French. Avant tout, ayez les uns pour les autres un ardent amour, car l'amour couvre une multitude de péchés.
Amen.
Amen.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Then I'm going to read this verse. The last one here is a Proverbs 7:17. Hallelujah. 7:17. The Bible says, Proverbs 7:17. 7.
Proverbs 17. Yes, sorry, a little bit. Okay, we're going to check it. I think it was 7:17. Okay, let's go and see what we have talked about. Hallelujah.
Amen.
So that is what we are going to talk about of all what we have read today.
Cho yale tutaongelea katika yote amesoma siku ya leo.
We said if you don't have love,
Inaongelea kama hauna upendo,
you don't love God.
haumpendi Mungu.
Because God is love,
Kwa sababu Mungu ni upendo,
so you need to have Him.
unapaswa kuwa naye.
Hallelujah. So all these days we've been talking about love.
Masiku zote tuko tunaongelea upendo.
We talked about love on Friday.
Tunaongelea upendo siku ya siku ya tano.
And we said, if someone says that I love you,
Tulisema kama mtu anasema anakupenda,
there are a lot of stuff that you need to cover.
kuna mengi tunafunga.
There is a verse that Mama Rosie read.
Kuna yale Mama Rosa amesoma,
He said that love does not fear. Eh?
upendo haina uoga.
And brother said love does not have multitude of whatever.
Kaka amesema upendo haina tabia,
It doesn't have a lot of stuff.
haina mambo mengi.
So if you decide to love,
Kama unakubali kupenda,
that means you have accepted what is supposed to go with that person.
maana inamaanisha kama unakubali kwenda na huyo mtu.
If you read in the book of John 3:16,
Kama unasoma Petro 3:6, Yohana 3:6,
John, Yohana, that the Bible says that for the Lord loved the world and he gave his begotten son.
Biblia inasema hivi, kama Mungu alivyopenda ulimwengu na akamtoa mwana wake wa pekee,
And so whoever will accept him, that he will not perish.
na ule atakayemwamini na hatapotea kamwe.
This is the love of God.
Ndio upendo wa Kristo.
Hallelujah.
Amen.
So love is a big fruit among the fruit of the Holy Spirit.
Upendo iko matunda kubwa ya matunda ya Roho Mtakatifu.
If you read the Spirit, the fruit of the Holy Spirit,
Ukasoma matunda ya Roho Mtakatifu
you will find that love is one of them.
na utaona upendo ni moja wao.
And when you have love, that means you have the Holy Spirit in you.
Wakati uko na upendo inamaanisha uko na Roho Mtakatifu ndani mwako,
And Holy Spirit is part of God.
na Roho Mtakatifu nayo ni ya Mungu.
Because when we say the three Trinities,
Wakati tunasema utatu mtakatifu,
we have the Father, we have the Son, and we have the Holy Spirit.
tuna Baba, tuna Mwana na tuna Roho Mtakatifu, na wote ni Mungu,
They are all gods, but working under one office.
ili wanatumika umoja.
Hallelujah. Because where there is God the Father, there will be God the Son, and there will be God the Holy Spirit.
Mahali kuna Mungu Baba na kunakuwa Baba Mwana na kunakuwa Roho Mtakatifu.
And that's why when they were trying to save the humanity,
Ndio maana waliokuwa wanataka kuokoa taifa walikaa chini
they had to sit down and say, who are we going to send?
wakasema, tumtume nani?
Because this human has gone away from us, and we need to save humanity.
Kwa sababu wanadamu wanatuacha na tunahitaji kuokoa mataifa.
But Jesus himself, he said, I have to go.
Lakini Kristo yeye mwenyewe akasema anajitoa
For the love that I have for my people, even if they have lost this glory,
kwa upendo ninao kwa watu wangu, kwa sababu wamepoteza utukufu
but I still have to go and die for them.
na kufa juu yao.
This is love.
Hilo ni upendo.
So when you love somebody, when you need to get love attached with somebody, you need love.
Wakati unampenda mtu, wakati unakuwa na connection na mtu, unahitaji upendo, na hiyo upendo
And this love has to be strong.
inapaswa kuwa na
Not only to please, not only to say that I love you, but it has to be seen in action.
hapana kupendelea, hapana kusema ninakupenda, inapaswa onekana kwa matendo.
And that's why Jesus himself, he stood and he said, I'm going to save the humanity.
Ndio maana Yesu Kristo pekee yeye mwenyewe alisema ataenda okoa mataifa.
Oh my God, this is love.
Ile ni upendo.
And now we are coming to this point where the Bible is saying in 1 Corinthians that God love does not envy.
Na tunakuja kwa pointi yenye Biblia inasema Wakorintho wa kwanza, kwa Mungu alikupenda haina
Does not envy.
Haina tamaa,
Haijivuni. Love does not boast itself.
haijivuni.
Love does not care itself.
Upendo haijioni, haijijali.
Haijijali. Hallelujah.
Amen.
So when you have love, that means you kill yourself
Wakati uko na upendo inamaanisha unajua mwenyewe kwa saa mtu mwingine.
for the other ones. Remember, Jesus told his disciple
Unajua Yesu Kristo anaambia mitume,
that go into the world,
mwende dunia nzima
do all people, make them to be my disciple.
wafanye watu wote wao mitume wangu.
That means they have God in them.
Inamaanisha wako na Mungu ndani mwao.
But they didn't want God, Jesus didn't want them to have only to have them in their lives and stay with them.
Mungu akupenda wawakie na Mungu ndani mwao wenyewe na kuwakia wenyewe.
But he wanted them also to share what they had.
Mungu alipenda wagawane yale waliokuwa nayo.
And that's why the Bible is telling us that if you have God, you have love.
Ndio maana Biblia inasema hivi, kama uko na Mungu, uko na upendo,
And because God is love, so you need God to love somebody.
na Mungu ni upendo, unahitaji kupenda Mungu.
If you don't have God, you cannot love someone.
Kama hauna Mungu, hauwezi kupenda Mungu.
That's why he said, how will you claim yourself to say that you love God when you don't love even your neighbor who is closer to you?
Ndio maana nasema kwa haya tunalosema, unampenda Mungu na haupendi hata jirani wako.
So every time you love your neighbor, that means you love God.
Wakati unapompenda jirani, unamaanisha unampenda Mungu.
Hallelujah. Hallelujah. So if I love my brother, that means I'm loving God.
Kama nampenda kaka yako, namaanisha nampenda Mungu,
Because God is in him.
kwa sababu Mungu uko ndani mwake.
And the Bible is saying in 1 Corinthians 13
Na Biblia inasema hivi Wakorintho wa kwanza,
that if I speak in tongues, if I burn my body with fire, if I have no love, everything is meaningless.
hata ninaweza ongea kwa lugha, hata ninaunguza mwili wangu, kama sina upendo ni bure.
Hallelujah. Even if I speak the word and the mountain can move where it is,
Hata ninaweza hamisha milima,
if I don't have love,
kama sina upendo ni bure.
it's nothing. Hallelujah. And this is what people goes with.
Ndio watu wamekuwa nayo.
Because if you go to counselors of this world,
Ukienda kwa watu washauri ya hii dunia, wende waulize,
go and ask them, I don't know how I'm going to be living now.
sie kama wataamini je?
I put people priorities in my life.
Tunatia watu wa kwanza maisha yetu.
But I don't know why.
Sijue kwa nini
But they will still tell you something.
wataendelea kuambia,
They will tell you,
unajua, jua uishi,
for you to live, you need first to love yourself.
unapasha kujipenda mwenyewe.
Just love yourself.
Jipende mwenyewe.
Hallelujah. They tell you to love yourself.
Wanakuambia ujipende mwenyewe.
But going to the Word of God, the Word of God does not start with you.
Lakini ukaenda neno la Mungu, neno la Mungu haianze nao.
The Word of God says, love first your neighbor.
Inasema hivi, penda jirani yako
The same love you want to love yourself, let it get expressed to your neighbor.
jinsi unavyojipenda mwenyewe, na mpende pia jirani wako.
Because you love yourself, then you can also love the other one.
Unamjipenda mwenyewe, pende pia mwenzako.
But just love your neighbor first, then come to you.
Penda kwanza jirani yako na kisha ukuye.
Hallelujah.
Amen.
Because if I'm hungry,
Kama mimi niko na njaa,
how am I going to serve you?
nakusaidia aje?
Hallelujah. So sometimes we see like we have to love ourselves,
Mara nyingine tunaona tunajipenda kwanza si wenyewe, tunasahau wengine.
but we forget the others. Because you cannot love me if you don't love you yourself.
Hauwezi nipenda mie kama ujipende mwenyewe.
So, and that's why Jesus said, I'm giving you the spirit.
Ndio maana Yesu akasema nimewapa roho.
This is the spirit that you need to have.
Unahitaji huyo roho,
This is love that you need to have.
unahitaji kuwa na upendo,
This is one fruit of the Spirit of the Holy Spirit.
tunda ya Roho Mtakatifu.
So if you get it, share it with others.
Kama uko nayo, gawanya na wengine,
Do not have it on your own. That's why I've given you this.
usibakiane peke yako. Ndio maana nimekupa hii.
Now go into the world, make everybody to be a servant of God.
Sasa uende mataifa, fanya kuwa mtume wa Mungu.
Hallelujah. How many people
Watu wangapi hapo unawapenda?
you have loved people? Hallelujah.
Amen.
But you don't share that love with them.
Lakini Au gawanye upendo nayo.
If we go in the marriage life, you will find when you remember you did the wedding, right?
Kama tunaenda kuya ulifanya harusi,
And the pastor was saying, for love, for better, for worse.
akasema kwa upendo, kwa kufa, kwa ile ni upendo.
That was love. That's why you said for better, for worse.
Sema kwa furaha na mateso, kwa umaskini,
For poverty, for everything.
kwa yote.
But there are people who say only for good, but not for bad.
Wengine wanasema kwa mzuri tu, lakini hapana kwa mateso.
That's not love.
Hiyo sio mapendo.
He said that love does not count.
Wanasema upendo
It does not count whatever you do.
haihesabu mabaya.
Anything you do,
Yale yote unayoyafanya
you have to be ready to go with it.
unapaswa kuwa tayari kwenda nayo.
You know, God loved Abraham.
Namjua Mungu alimpenda Ibrahimu,
Abraham was, let me say, was the favorite of God that time.
na yeye Mungu alimpenda Ibrahimu sana.
That time, if God could look, he could see Abraham.
Masiku zile alikuwa mpenda Ibrahimu sana.
And when he wanted to destroy the city,
Na wakati alipotaka kuchoma,
because he knew Lot was in that Sodom
alijua kama Loti yuko Sodoma
and was part of his generation of Abraham,
na alikuwa mfamilia ya Ibrahimu,
he didn't want to kill Lot.
akampenda kuua Loti.
Because of Abraham, he said, Abraham, can you talk to that guy there?
Wasawa Ibrahimu alisema hivi, Ibrahimu, Mungu tunaweza mwambia huko,
I'm going to destroy Sodom.
naenda kuchoma Sodoma,
Can you tell him to move?
mwambie atoke.
Hallelujah. You see the love.
Unaona upendo.
God loved Abraham.
Mungu alipenda Ibrahimu na akapenda generation yote.
And he even loved the whole generation. So you can love somebody.
Unaweza penda mtu,
That means you love him with all what he has.
unapaswa kupenda yeye na familia yote, familia yake yote unapaswa kupenda,
Even his family you love, you have to love. Even all his flocks, you have to love.
kizazi chake kyote unapaswa kupenda.
Hallelujah. So sometimes we pretend to love, but we don't mean it.
Tunajitahidi kupenda lakini hatupendi.
When life becomes hard, you tend to quit that love.
Wakati maisha inakuwa ngumu, unaweza utoke.
But I want to tell you something.
Nataka nikwambie,
Love is not something you just speak.
upendo sio tu ya kunena, ni yale unayoyafanya.
It's something you do. And that's why Jesus came from heaven.
Ndio maana Kristo alitoka akakufa
He came to die because of you and me.
tupate kuokolewa.
Hallelujah. Who can accept to die because of other one?
Nani mwanaweza kubali kufa juu ya mtu mwingine?
Mama Pastor, can you accept to die because of Pastor? You see? The answer is, I don't know. But Jesus did not say, I don't know.
Yesu akusemaka igono,
Jesus said, I'm going.
akasema naenda,
Hallelujah. He said, I'm going.
akasema naenda,
He did not say, no, wait a little bit, let me think and see what. But he said, I'm ready to go.
akasema niko tayari kwenda.
And this is love.
Na hiyo ni upendo.
It may look small one, but it's big.
Inaweza onekana kidogo lakini ni kubwa.
Hallelujah.
Amen.
That if you have this love,
Kama uko na hiyo upendo,
you can do miracles.
unaweza fanya miujiza.
Because love is a pivotal stuff in your life.
Kwa sababu upendo ni ya kubwa sana maisha.
It's a fruit.
Ni tunda.
In all the 9 fruits that we have, love is considered the big one.
Kwa matunda yote tuko nayo, upendo ni ya kubwa sana.
Love is covering everything.
Upendo unaficha yote.
And so that we can have Him.
Na kwa yote uko na yote.
If you don't have God, you don't have love.
Kama hauna Mungu, hauna upendo.
Because if you claim that you love God and you still hate your neighbor, you are lying.
Kama unasema unampenda Mungu na unataka kuchukia jirani yako, unadanganya.
We call you a liar.
Tunakuita mdanganyifu.
You are a liar.
Wewe ni mdanganyifu.
How will you tell? How can you come and tell me that I'm prophesying? You know, God, well, you start speaking in languages
Kwa hiyo unaweza tabiri kwa lugha
and your neighbor there is suffering.
na jirani yako ameteseka.
Is that true?
Yasikieni kweli,
So we have to be in love with everybody.
tunapasha kupenda watu wote.
Hallelujah.
Amen.
And this comes mostly in the marriage life.
Na hii inakuwa kwa harusi sana.
You can find women and wives and husbands,
Unaenda ona mwanamke na mume
during a period of joy, they are really good.
wakati wanafurahi wako pamoja,
But when during tough moments,
wakati nafika wakati ya mateso inakuwa kwa separate.
it's become different. Then the husband starts telling her, no, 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 not.
Mume anasema hapana, wakati nakuja pesa hakuna upendo.
When it comes to money, there is no love here. Your money is your money, and my money is my money.
Pesa zako ni zako na pesa zangu ni zangu, hakuna upendo.
There is no love here. When it comes to relationship,
Wakati nakuwa kwa upendo,
then people start saying, no, here, no, I can't tolerate.
watu wanasema hii hapana, hapana.
And that's why it's very hard for us as a human being.
Ndio maana ni nguvu sana kwetu.
That's why we will not have another Jesus.
Ndio maana hatuna tena Yesu mwingine, hatutakuwa na Yesu mwingine.
We will not have another Jesus. Because Jesus himself accepted to come.
Yeye mwenyewe alikubali kuja, alikufa juu yako na akasema
He died for you. And he said, Father, I'm ready to go and die.
iko tayari Kristo kwa kufa, na wakampiga.
They kicked him. Dorcas, it's time to listen to the word of God.
Sikia mahubiri.
God said,
Mungu amesema hivi,
this human,
hawa watu
I can't lose him.
siwezi wapoteza,
I can't accept to lose him.
sitakubali kumpoteza.
Hallelujah. I have to go and rescue this man.
Nataka niende na kumuokoa.
You know,
Najua
there are these things human people of the world do,
kuna yale watu wa dunia wanafaaka
and they show you it's love,
na wanakuonyesha kama ni upendo, yenye haiko upendo.
which is not love. Let me tell you, in the spirit, we only have love in the 9 spirits, the fruits.
Acha niwaambie, tuko na upendo katika fruit 9.
Hallelujah.
Amen.
We have only love in the 9 spirit of the Holy Spirit.
Katika matunda 9 tuko na upendo.
Let me ask you a question.
Acha nikuulize,
In the other side of the Satan area, do we have love?
eske mu vitu vya kishetani tuko na upendo kweli?
Yeah. Do we have love?
Eske tuko na upendo?
This is a question. Pastor, do we have love in the other spirit of Satan, the other side? Because he has also fruits, right?
Tuko na upendo kweli? Kuna matunda.
Does he have love?
Eske wako na upendo?
They don't have love.
Hawana upendo,
Because love is the spirit, is the fruit of the Holy Spirit.
kwa sababu upendo ni tunda la Roho Mtakatifu.
Hallelujah. So whatever they have there is not love, but is a photocopy of love.
Yaani wanaokuwa nayo sio upendo, lakini inamaanisha kama upendo.
And that's why when a world person tells you he loves you,
Wakati mtu wa dunia anakuambia anakupenda, hakupendi.
they don't love you. They are only trying to pretend to love you, but not really love.
Wanasema wanakupenda lakini hawakupendi.
Hallelujah. This is an example.
Na hii ni mfano.
Have you ever seen people who drink
Ushaona watu wanakunywa pombe, watu wanavuta sigara.
or people who smoke? You know smoke is very bad, right?
Unajua sigareti ni mbaya, sigareti ni mbaya kwa sante yako,
You know smoke is not good for you, on your health. Even drinking too much, it is not good.
hata kunywa sio mzuri, lakini hao wanachangia.
But these people, they share. Hallelujah. He smoked. He doesn't care what you have in your mouth.
Wanavuta, hahangaike yale konayo.
But even if it remains a little piece of smoke, he will still take from the mouth.
Hata kuna sigareti kidogo ataitosha kukinywa,
Then he will give the other one, and the other one will take.
anampatia mwingine anavuta,
And they will claim themselves that they love each other.
na watasema wanapendana.
What kind of love when you're giving me smoke to kill me? Is that love?
Ile ni upendo ya namna gani wakati kwa nipa ya kuniua?
Hallelujah.
Amen.
You find even these guys
Unakutana hata wa watu
who goes for like our Malaya, they call the harlots or the one in the streets.
au wa malaya.
You find someone is sick,
Unaona mtu ni mgonjwa,
but they still share one woman or one man, and they still say they love each other.
lakini wanachangilia mke mmoja ama mume mmoja, na wanasema wanapendana.
Because we love now one another, we can share this one.
Juu tunapendana tuchangie.
But someone is taking you into the sin,
Anakutia ndani ya dhambi
is claiming that he's loving you.
na anasema anakupenda.
Is this love?
Hii ni upendo.
You are a married man.
Uko mume mnaoa, unaenda kwa
You go to a woman, And that woman, she knows you are married.
Na huyo mwanamke anajua kama umeolewa.
And she knows if I go with this man, I'm making him to fall.
Kama ninaenda na
I'm sinning against God.
ninafaa dhambi mbele za Mungu.
And he still accepts to go with you.
Na nakubali kwenda nawe
And she proves you that she loves you.
na nakuonyesha kama nakupenda.
That is not love.
Hiyo sio upendo.
Which kind of love which is going to make me in the ditch?
Nini ile yanifundisha nini?
The love which is taking me from the will of God.
Upendo unatosha mapenzi ya Mungu.
And you say you love me.
Na unasema unapenda Mungu.
No, that's not love.
Hiyo sio upendo.
Someone who loves you will never leave you to quit your marriage to go and have affairs outside.
Ule anayekupenda hata kutosha maharusi yako.
Hallelujah. If someone loves you, will never tell you to divorce your husband.
Kama mtu anakupenda hata kuambia wacha mume wako.
If someone loves you, will never encourage you to quit your home.
Kama mtu anakupenda hata kuambia wacha nyumba yako.
Anybody who loves you will encourage you to stay there and persevere and love, keep loving.
Wale wanaokupenda atakushauria ubaki kwa nyumba yako.
But anybody who comes and tells you, no, you can go, you know he's going to kill you, you know he's doing this, he doesn't love you.
Tena ule atakwambia atakuua toka nyumba yako. Huyo mtu hakupendi.
And most of the time, those people who encourage you to do something wrong, they come later and take over you.
Na wale watu mara wanakuambia ufanye vitu vibaya, na wanakuyaka wanachukua baraka zako,
Hallelujah. They prove that they love you.
wanakuonyesha wanakupenda,
They do something to break your home, to break you spiritually.
wanakuonyesha vitu vya kuharibu harusi na kukuharibu kiroho, na kisha mwisho wanakuchukulia.
By the end of the day, they take advantage of you. Hallelujah.
Amen.
That is not love.
Hiyo sio upendo.
Love, when you love somebody, you are ready to die for that person.
Upendo, wakati unampenda mtu, unaweza kukufa juu yake,
You are ready to go through any situation with that person.
unaweza hata kwenye yote ile, ingawaje unapitia nini, unapaswa kuchukulia.
No matter what situation you will go through, you have to hold on. Hallelujah.
Amen.
And that's why you will see people,
Ndio maana utaona watu
when love starts going down,
wakati upendo unapungukiwa
they start going under situation, a heavy situation.
wanapitia mambo makubwa makubwa.
Hallelujah.
Amen.
They start reminding each other. It's like, do you remember where we came from?
Wanakumbushana. Unakumbuka mahali tulipotoka,
Start posting pictures of long time ago.
wanakuonyesha mafoto za zamani,
Just to try to remind the history. Can you remember where we came from?
wanaonyesha na tunaona kwa tunatoka,
Hallelujah. Just to remind people, do you know where we came from?
unaonyesha kweli, unaona kwa tunatoka.
This is part of love.
Ile ni upendo.
When love starts going down, there are things which goes away.
Wakati upendo unapunguka, kuna yale yanapungukiwa ndani.
But today I want to encourage you.
Nataka niwatie nguvu leo,
Please, can we bring back that love?
turudishe tena hiyo upendo.
When Jesus came to us, he found us very bad.
Wakati Kristo aliyokuja kwako, alitukuta tuko mbaya, alikutana tunaharibishwa,
He found us very dirty. We didn't deserve to be called the sons of God anymore.
hatukuwa kweli ya mwana wa Mungu.
But when he came back, he took us and he went on the cross.
Wakati alipokuja akatuchukua na akakufa msalabani, akakufa juu yetu, akasema,
He died for us. He said, give me all your burdens
leta mizigo yenu yote
because I'm ready to take.
na wapumzisha.
I don't know what burden you have.
Sijue kama mzigo gani uko nayo, sijue shida uko nayo, sijue problemu uko nayo.
I don't know what was your problem. I don't know what was your issues. But Jesus is calling to bring them to you, to him.
Yesu anasema usilete kwake.
Hallelujah.
Amen.
Who is that going to stand?
Nani atakayesimama?
Who is this woman going to stand because of the husband?
Mwanamke gani atakayesimama?
Who is this husband going to stand because of the wife?
Mume gani atasimama juu ya mke wake?
Who is this brother going to stand because of the sister?
Kaka gani atasimama juu ya dada?
Who is this sister going to stand for this brother?
Dada gani atasimama juu ya kaka?
Because of the love.
Juu ya upendo.
Hallelujah.
Amen.
Love.
Upendo.
Even if you speak in tongues, even if you can move mountains, even if you can even sell all your property to give to somebody,
Hata unaongea kwa lugha, hata unaweza kupasua milima, hata unaweza ujisha maparsele zako zote, kama hauna upendo ni zero.
if you don't have love, it's nothing. Even if you can laugh at me,
Kama unaweza nipenda, hata unaweza nicheka,
even if you can laugh at me, even if you can celebrate with me, but if you don't love me, is nothing.
hata unaweza kufikiria na mimi, kama haunipendi ni bure.
And that's why God said, if you don't have love, you don't have me.
Ndio maana Mungu anasema kama hauna upendo hauna mimi.
Because I am love.
Asa mimi ni upendo.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
If you look into your neighbor's eyes, Do you see God in that?
Kama Unaona jirani yako, unamuona Mungu, unaona Mungu ndani mwake,
Do you see God in him? Do you see God in that person?
unaona Mungu ndani mwake.
What makes you to know that God is existing in that person?
Nini nakuonyesha kama Mungu yuko ndani?
It's when somebody was expecting something from you
Mtu anasubiri yale ndani mwako na anaipata,
and he got it from you. Then the next thing he will say, may God bless you.
na atasema Mungu akubariki,
And he can proclaim that he has seen love in you.
na atasema nimeona upendo ndani mwako, na atasema kweli ni Mungu yuko na Mungu.
That means he will say, this guy has God. But if he is expecting something from you and he did not get it, he will start saying, and they proclaim to go to church.
Kama nasubiri kwako na haoni,
What church do they go?
kama wanasema niende kanisani, kanisa gani daima?
No, they proclaim to go to church. They say they go to church.
Wanasema wanaenda kwa kanisa, kanisa gani wanaenda hapo?
Which church?
Watu kanisa gani?
Because what they were expecting in us, they didn't find it.
Kwa sababu yale waliopenda waone ndani mwetu hawakuipata.
Hallelujah. You're sleeping in good house and someone is sleeping outside.
Unalala mnyumba mzuri na mwingine analala nje,
And then you go there and start preaching that person that God loves you.
na unaanza kuhubiri, unamwambia Mungu anakupenda, na wakati uko unalala nje.
When he's sleeping outside, which kind of love is that?
Upendo wa namna gani ile?
Which kind of love is that, man?
Upendo ya namna gani ile?
You eating very good. You eating very good.
Unakula mzuri,
Food, even you throwing food outside.
unatupa hata chakula,
When someone is going to the garbage bin looking for food,
na mwingine yuko naenda analogota chakula,
and you have full food in your house, and you proclaim that God loves you, what will you preach me?
na unachana chakula, na unasema Mungu anakupenda.
You tell me you love me when you don't even show it.
Utanifunza nini? Unasema unanipenda lakini hauioni.
That is hypocrisy. It's not love.
Hiyo ni hipokrizia, iko upendo.
Hallelujah.
Amen.
And that's why we said to Satan there is no love.
Ndio maana tunasema hakuna upendo.
You go to those who goes to Freemason or those guys who does those stuff.
Ukienda kule kwa watu wa walozi,
They will give you, they will show you they love you.
watasema nakupenda.
They will tell you, hey, Mama Pastor, what do you want?
Nasema nataka nini?
I need to have a very good building, very nice houses, nice cars, all my accounts. I want those accounts to be full.
Sema ninataka pesa, nataka manyumba.
They will show you they love you.
Watakuonyesha wanakupenda, lakini mwisho watataka wapi?
But by the end of the day, they will request something from you. They will ask you something, isn't it?
Watakulomba kitu.
They will say, okay, we gave you.
Sema tunakupa,
Now it's your time to give us your son.
tupatie sasa na wewe mtoto wako.
They proved that they loved you.
Walionyesha wanakupenda,
But by the end of the day, they are requesting something from you. And this is the love that is in the other side.
lakini mwisho wanakuomba Ndio upendo ya huko ng'ambo.
When someone proves, this is in counseling, they use the word infatuation.
Ndio maana watu ya counseling wanasemaka
They use infatuation.
ile neno.
Infatuation is this love, is this kind of love which shows, they show you they love you, but no, they are in love, but no, they need something from you only.
Wanakuonesha wanakupenda, lakini hapana, wanataka intérêt fulani kwako.
Hallelujah. You will see someone going to a lady and try to say, no, I love you, no.
Unaona mtu anaenda ambia msichana anampenda,
And when the lady asks her, why do you love me?
na wakati msichana anamuuliza unanipenda juu ya nini?
Then we'll start, you know, I only love you, I love you only, I love you.
Utasema tu ninakupenda, nakupenda, nakupenda.
No, I love you. Then prove it. How do you love me?
Unaonyesha Yesu unanipenda.
It's like, oh, you know, your legs, what? That's not love.
Hiyo sio upendo.
Someone is cheating you.
Mtu iko natoka nje, iko na kudanganya, hiyo sio upendo.
She's just lying you. It's not love. Then you accept.
Na unakubali na anakuamini,
You get flattered. After a few days, you pregnant.
na kisha masiku zinapita unakuwa
Then he's come and call you, hey, you know, I'm pregnant. I didn't see my day.
na wakati unamwambia uko mjamzito,
Then he's like, hey, no, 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 it wasn't.
na anakuambia anakataa kama mjamzito,
It wasn't. It was just, you know. In fact, I did not love you.
anakataa kama kukupenda hata, anasema hakukupenda hata.
It was just. That's how the world people come.
Ndio maana watu wa dunia wanaishi.
You have to have God to understand love in you.
Unapaswa kuwa na Mungu tu uelewe upendo ndani mwako.
Because the Spirit of God is telling us that love does not envy,
Wanasema upendo haina
does not boast.
haiko ya kusukuma.
Is a lot of stuff that love does not, is not. If you read in the book of 1 Corinthians 13, you will see what love is not.
Ukasoma 1 Corinthians 13 utaelewa yale yenye upendo haiko hapo.
The Bible says love perseveres.
Sema upendo ni kuvumilia.
Hallelujah. That is love.
Njoo upendo.
But what happened when I tell you I'm pregnant for you, then you start running away from it? That means that was not love.
Sasa kwa nini mimi nakwambia niko na mimba yako wewe unanikimbia? Hiyo sio upendo.
You do affairs, right?
Ukatoka nje.
Then by the end of the day, when you're caught up, you're like, the guy says, hey, you know, I lost my marriage because of you. Hey, no, I'm not ready for that.
Nasema nimepoteza harusi yangu juu yako.
I'm not ready for that.
Anasema hapana, mimi siko tayari.
No, I'm not ready for that.
Sema mimi siko tayari.
You see, that's not love.
Hiyo sio upendo.
That is infatuation.
Hiyo ni vitu vingine.
Hallelujah. But if someone loves you, it doesn't matter what situation you go through.
Kama mtu anakupenda, haimaanishi yale unaopitia ndani.
It's always ready.
Yeye anakuwa tayari saa zote.
And that's what Jesus said.
Na ndio maana Kristo anasema hivi.
That's what Jesus is recommending to us.
Na ndio yale Mungu anapenda tupendane sisi kwa sisi.
We should love one another. Not only when we are in church, but let it be even at home.
Haiko tu kwa sababu tuko kanisani. Acha ikuwe nyumbani.
Parents, love your kids.
Wazazi penda watoto.
Because they didn't request you to bring them in this earth, on earth.
Kwa sababu wakupenda wewe watoto.
Why are you hating your kids when you brought her here?
Kwa nini unawachukia watoto na wao ndio wazaa?
Hallelujah. Children, love your parents.
Wazazi wapende watoto wapenda wazazi.
Because they brought you in this world.
Waliwaleta duniani.
Why are you hating your parents when they brought you here on earth?
Kwa nini unawachukia wazazi wako?
If they were not them, you couldn't be here.
Kama si wao, kama hawako hapa.
You need to show them love.
Unapaswa waonesha upendo.
Love your parents.
Penda wazazi wako.
Hallelujah.
Amen.
Love.
Upendo.
Let's stop here.
Acha tuachie hapo.
I don't know today, how do you exercise your love?
Sio kama wewe uko naonyesha upendo wako aje.
If someone comes to you, does the person see love in you?
Kama mtu anakuja kwako ataona upendo kwako.
Do they see love in you?
Wanaona upendo kwako.
When someone comes to your place, goes hungry, come to your place, and you leave the person to go hungry,
Kama mtu anaweza kuja kwako na unamwacha anaenda njaa.
will you preach that person about love?
Unaweza muongelesha huyo. Unaweza kuhubiri juu ya upendo.
I want us to stand.
Nahitaji sote tusimame.
Can you think?
Waza
Can you think about this?
juu ya upendo.
Have you ever loved somebody
Ushampenda mtu
among the spirit of the Holy Spirit?
katika upendo wa Roho Mtakatifu?
Have you ever loved someone?
Ushakampenda mtu?
Or you've been pretending to love?
Ama unafaa tu sambla ya kupenda?
Hallelujah.
Amen.
Have you pretended? Do you normally pretend to love?
Unajua kufaa sambla ya kupenda.
You pretend to love me when you not.
Unafaa sambla kunipenda kumbe haunipende.
Can you pray? Tell God something about this.
Omba, ambia Mungu kitu.
Let you prove your love.
Onesha upendo wako.
Let when God sees you, sees love into you, your life.
Wakati Yesu anakuona aone upendo ndani mwako.
Because himself said, I am love.
Kwa sababu mwenyewe anasema ni
So let him see him in you.
acha akuone ndani mwako.
Let him see himself in you.
Ajione ndani mwako.
And he is ready to send someone to come to you because he knows this is my servant. If I send someone to him, he will see me in.
Hata akituma mtu ajue kama atakuona.
Jehovah God, we thank you, Jesus, for this wonderful moment. Lord, we worship you. Lord, we bless you for this wonderful moment and for this word that you've given unto us. I know this is a very good commandment that you've commanded to us. And you said, let us love one another. Because that's the major command. That's the very big command that you've commanded us to love each other. Let me see my neighbor. Let me see my friend. Let me see my wife. Let me see my husband. Let me see my daddy and my mom like they are the same like me. I should not be loving myself and hate them.
Lazima wapenda wenzako wote ya Yesu.
Please, Lord, if we are going wrong, can you take us to the right way?
Roho ya kushindana
Can you take us to the right path? Because you requested us to love one another. And this is a good moment. Today, let today be a different day. When we live here, let's manifest this love among ourselves.
Utuguse
Remember, Lord, this word love is saying it doesn't count mistakes of one. It doesn't count issues. It doesn't even show everything bad that has been done. Let us forgive each other.
wako
Let us see one another as a good things into before your eyes.
wema wako Bwana tusaidie Yesu Kristo turudishe
Lord, thank you, Jesus. Oh, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Oh, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante. Oh, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante. Oh, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante. Oh, unastahili, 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 oh, unatupenda, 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 una. Oh, unatupenda, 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 una. Oh, unastahili, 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 una. Oh, unastahili, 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 unastahili. Yesu Kristo. Acha tuambie Mungu akakuja tuombee. Mungu akakuja tuombee. Mungu akakuja uombe juu ya neno. Kuja uombe Mungu akakuja uombe. Patie Mungu akatuombee. Mungu akatuhunire Mungu. Gulu ligambo lya zene. Jivuga rurema igulu ligambo lya zene.
Ukongwe data buja. Loleko twashiba muno nyumba data wokuli. Data womono bushobozi boshi.
Yes.
Buli mutulanga ijoro n'izuba. Emwami Yesu tuwashanire.
Yes.
Tutahe n'omutule data buja. Alinde twike mukaya n'omutula. Kube ngo luwahe data buja wali mutulanga. Ubushobozi bw'izina lya Yesu Kristo. Emwami w'abami mwami. Utubwikire kwizina lyawe. Ubushobozi bwawe, ukurame wawe n'ukuramise data buja. Kongwa kube ngo luwehe ubushobozi bw'izina lyawe. Amen.
Amen.